Ni matumaini yangu umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania pamoja na watu binafsi wameombwa kusaidia jitihada mbalimbali zinazoanzishwa ili kukabiliana na athari zinazosababishwa na matumizi ya dawa za kulevya ambazo zimeendelea kuwa kikwazo kikubwa kwa vijana nchini Tanzania na kupelekea vifo kuendelea kutokea na kupungua kwa nguvu kazi ya taifa. Hayo yameelezwa leo wilayani Kibaha mkoani Pwani wakati wa uzinduzi wa kituo cha kulea na kutoa mafunzo kwa waathirika wa dawa za kulevya kilichoanzishwa na Filbert Bayi Foundation kijulikanacho kama Filbert Bayi Foundation Rehabilitation Center Sober House.
Wengi waliokuja hapa ni wale ambao wameshatafuta namna ya kuacha, wameshindwa. Kwa hiyo wameshazunguka makanisani wakiombewa, wameshapelekwa mahospitalini wakiwekwa na drip, lakini wanadai haziwasaidii. Wameshafanya vitu vingi sana namna ya kuacha, wameshindwa. Lakini waliposikia kituo hiki kimefunguliwa, wenyewe ndo wamejileta kwa ajili ya kuja kupata ushauri, kupata dawa, mpaka hapa walikofikia, ambapo sasa hivi kwa kweli wanaendelea vizuri sana. Kituo sio kikubwa sana, lakini tulisema ngoja tujaribishe hawa watano kwa nguvu ya Filbert Bayi.
Kwa muda mrefu sana tumeendelea kupoteza vijana wengi, wengine wameshafariki, wengine hawajiwezi kwa sababu ya madawa ya kulevya. Lakini sasa amekuja na ujio huu wa kuweza kuwatunza vijana hawa. Kwa kweli imekomboa nguvu kubwa ya taifa.
Tunashukuru Mama Filbert Bayi na Mzee Filbert Bayi kutupokea sisi wateja, na tangu tumekuja katika kituo hichi tuna siku 11 bila kuvuta madawa. Tumepona, tupo wazima, tuko safi. Kwa hiyo labda tu nisiseme mengi, nina machache ya kueleza. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano serikali iwasaidie vijana wenzetu, kwa sababu kuna vijana wengi wako mtaani wameharibika, wengine ni watoto wadogo sana.
Tuendelee na Kurasa. Uzembe na kutotii sheria za barabarani kwa madereva jijini Dar es Salaam bado imeendelea kusababisha ajali, hali ambayo imekuwa ikiwaathiri watumiaji wenye kutii sheria na taratibu za usalama barabarani. Kurasa leo imeshuhudia ajali ya kugongana kwa pikipiki na gari katika eneo la Kimara Suka jijini Dar es Salaam, ambapo madereva wa pikipiki wameelezea hali hiyo kuwa ni ajali inayosababishwa na madereva wazembe na wasiojali usalama barabarani.
Mimi nilikuwa nyuma, yule dereva wa pikipiki alikuwa yuko mbele. Tulikuwa tunatoka hivi tunakuja hivi. Huyu dereva wa gari kaingia moja kwa moja bila hata kupiga honi wala kuwasha indicator mazima. Kwa hiyo huyu dereva wa pikipiki baada ya kupigwa hapa kaangukia upande wa pili, na huku mbele kwa kuna dada naye anavuka barabara. Dada naye kachukuliwa kwenye boneti kapigwa chini. Kwa hiyo huyu ndio msababishaji wa ajali. Tangu anaingia angewasha hata at least hata indicator. Yule pale akamuona kama huyu anaingia angepunguza mwendo. Lakini yule kwa speed, kwa sababu huyu jamaa yuko kama vile anapunguza mwendo anakuja huko anapunguza mwendo. Hata hajaangalia huku kwamba huku kuna gari inakuja, inamaanisha kama huku kuna gari inakuja, sura kwa sura wewe huyu mwenye gari na mwenye gari ambayo inafuata.
Baada ya kufika hapa hii roundabout aingie sheri, hajaangalia kulia kwake kwamba kuna gari inakuja, kwa sababu tayari ameshahama barabara yake, anaingia barabara ya pili ambayo yeye anatakiwa aivuke, sio aingie aende na safari aivuke. Lakini hajaangalia kuangalia kwamba kuna kitu gani kinakuja, yeye ameingia moja kwa moja. Sasa tayari ile ni kwamba hakuwa makini, hakuwa makini. Ila mimi naishauri tu serikali iangalie kwa wale watu wanaokuwa wanapewa license.
Wakati huo huo, foleni kubwa ya kutoka na kuingia mikoa ya Pwani na jijini Dar es Salaam kwa kutumia barabara ya Bagamoyo bado imeendelea kuwa kubwa kutokana na kuanguka kwa magari makubwa ya mizigo na kusababisha adha hiyo. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia weekend njema.